Sasa nizungumze tu katika falsafa kawaida, ya kawaida sana. Wakati mwanadamu anazaliwa, mara nyingi anaishi kwa msaada wa mama yake, akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini sijui ni kwa nini baada ya kuzaliwa anakuwa ana viungo vinavyojitegemea, pumzi inayojitegemea, na hategemei tena yule aliyemzaa. Na mimi nilitarajia katika connection hiyo hiyo pengine tungekuwa tunazaliwa halafu tunapumua kwa msaada wa mama au kwa msaada wa baba, tunakula kwa msaada wa baba au tunakula kwa msaada wa mama. Lakini hiyo imekwenda na hiyo falsafa mpaka baadaye tukajikuta tunaingia kwenye falsafa nyingine ya kuweza kuwa na shauku ya kuwa na wenza. Sasa sijui ni nani anayetufundisha tuwe na wenza, lakini automatically tunajikuta tuko na wenza. Ukienda kwa wachungaji wanasema huyu ndiye uliyepangiwa na Bwana, na sisi tunasema amina. Lakini kwa bahati mbaya mkiachana, ukirudi tena kule kuwaeleza kwamba tumeachana, utaambiwa tena huyu ndiye uliyepangiwa na Bwana. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi manake nini? Kwamba ukienda katika ulimwengu na falsafa nyingine, watu wangependa sana uwe na mwenza. Sasa wakati fulani ndoa zetu zinapita kwenye magumu mengi, na huwa nasikiliza sana watu wengi sana na falsafa nyingi, perspectives nyingi, theories nyingi, mitazamo mingi kuhusiana na ndoa kuvunjika au ndoa kuishi. Lakini mimi Gara B nakiri kwamba sidhani kama yupo ambaye amekwisha komaa na kuwa mwalimu wa ndoa. Hivi kila mmoja anavyoishi kwenye ndoa yake, inawezekana hivyo mnavyoishi ikawa sio formula kabisa kwenye nyumba nyingine. Kwa mfano mimi kwangu pale nyumbani, mke wangu akiingia, nikasema mke wangu karibu, I love you, anaanza kama kushtuka kwamba very likely sio mimi. Sasa kwenye nyumba nyingine lazima baba mwambie I love you my wife, atamkisi, atambusu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini mimi kwangu mke wangu anafurahi sana ninavyokuwa na heka heka. Yanavyokuwa na heka heka, vurugu mechi, nimezahiki, nimekuja, maana nimeongea hovyo hapa. Kwake yeye huwa wakati fulani ana feel happy kwa sababu ndio nakuwa mimi sasa.
Hii ni maajabu.
Sasa ile formula ukiichukua kama ilivyo, ukicopy paste kwa wewe mtu mwingine, unaweza ukajikuta unaibomoa ndoa yako. Kwa hiyo ninachoweza kukisema cha kwanza leo ni kwamba ishi kwa mitazamo iona imekuza na kustawisha ndoa yako. Kamwe usije ukaichukua mitazamo mingine inayoweza kuwa haifiti kwenye infrastructures za ndoa yako. Hiyo ni kitu ya kwanza kubwa sana. Mara nyingi siku hizi kuna mihemuko ya kucopy paste. Wakati fulani haiwi vizuri. Juzi hapa nimemsikia Kamishna General wa madawa ya kulevya anasema kule Iringa watu hutumia bangi kama mboga kwa kujua au kutokujua. Na mimi huwa napita kwenye mtazamo ule. Kwa mimi pale nyumbani nikigombana na wife huwa namwambia rejelea alichokisema Kamishna General wa madawa ya kulevya, alafu nisamehe kwa sababu tumepitia kwenye magumu hayo. Lakini kweli nakuwa nimefanya makusudi. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko hapa leo, wakati tunasherekea miaka 14 ya kwenye game ya ndugu yetu Gara B, Kwa usiku huu wa Gala Valentine, naomba sana kila mmoja aishi kwenye mtazamo anaouona unastawisha familia yake. Mimi mfano wangu mwingine wa mwisho, watu wengi huwa wanapenda kunishangaa au wakati fulani huwa wananiona kama chizi, na mimi nikikaa bila kupigiwa kelele si feel happy. Yani kuna muda mimi chakula changu, kuna muda kelele za watu, yani zile kelele tu, then I feel proud kwamba hapa nimemudu, kelele tu zile.
Hii ni maajabu.
Sasa kwa nini nafanya hivyo? Yani yule ni mimi katika maisha. Ndugu zangu, nihitimisha kwa kusema wanadamu wapo wa aina tatu. Kuna wale introverts, kuna wale extroverts na kuna wale tunaita nani? Ambivert. Hao ni watu ambao wamechanganya sifa za introvert na extrovert. Introvert yeye mara nyingi anaongelea tu tumboni, lakini extrovert anapenda kujimix na kujichanganya changanya. Sasa unaweza ukayachukua ya introvert wewe ukiwa ni extrovert, na ukayachukua ya extrovert wewe ukiwa ni introvert, utajikuta ndoa yako inaingia kwenye tatizo kubwa. Kwa hiyo nihitimishe tu kwamba misingi ya ndoa, pamoja na kwamba tunachukua, kuna mahali leo nimewaambia kwa wale ambao mmepitia kidogo kwenye falsafa, ndoa zetu zinaishi kwa maadili, na maadili inawezekana ikawa neno relative au absolute, kwenda kwenye objective and subjective truth. Lakini sasa neno maadili ukiwachukulia wanafalsafa wa kwanza wale wanafalsafa wale wa Kiwestern, ukamchukua bwana Plato, ukawachukua kina nani, ukawachukua kina John Locke, David Hume, Immanuel Kant, St. Augustine, ukawachukua watu wote au ukawachukua, wanakwambia a father of morality ni God, ni Mungu. Lakini ukienda mbali ukawachukua kina Friedrich Nietzsche, ukiwauliza baba wa morality, a father of morality, watakwambia anaitwa fear. Kwa hiyo yupo mtu ambaye anakwambia hebu ishi katika misingi ya moral and ethics kwa sababu kuna fear. Na mwingine anasema hebu ishi misingi ya morals and ethics kwa sababu there is God. Lakini existence ya Mungu na existence ya fear kuna somewhere zinaweza zikatengeneza intersection, kukawepo na ile convergence na divergence theory, wakati ambapo fear na God zinakutana na wakati ambapo fear na God zinaachana. Sasa katika misingi hii yote huwezi kuishi bila fear, na katika misingi hii yote huwezi pia kuishi bila Mungu. Kwa hiyo ili ndoa zetu pia ziwe sahihi na zihimili, kuna muda lazima ujenge fear. Sio kwamba unaogopa mkeo atakupiga au mmeo atakupiga. Kuna wakati fulani unaweza ukachelewa kurudi kutoka nyumbani. Unajua kabisa nimechelewa kwa sababu kuna njia nilizopita ambazo Bwana hakuzitaka. Sasa unapotaka kurudi nyumbani, kama ulikuwa na gari, kuliko kwenda kama ulivyotoka home umevaa zako tai namna hii, wakati fulani haiwezekani, una create fear, nitaingiaje pale nyumbani? Unachukua mikono yako unailoweka kwenye oili, unajipakapaka kidogo, unagaragara kwenye mchanga, angalau hata kisogoni kuna mchanga. Ukienda pale, my wife today, kwa kweli siku yangu ilikuwa ngumu sana. Kwa nini sikuwa na mtu yoyote wa kumweleza haya? Na mimi Garabii one day nilitaka kuivunja ndoa, lakini nilinusulika kwa sababu nilitumia ujangili ambao haujawahi kuwepo. Lakini waandishi wa habari, hili mke wangu asilipate tafadhali. Nilichokifanya Bwana Garabii, nilikwenda baada ya kuona nimechelewa, ilibidi niende kituo cha polisi. Nikajieleza sana kwa RPC mahali fulani, sio RPC wa hapa. Nikamwambia naomba vijana, wakanipa wale vijana. Basi nikapigwa pingu.
Lakini tumetembea nikaona hii ngoma hii hapana. Nikamwambia mniache kwanza. Nikaenda hospitali. Kwa pale hospitali nikaongea na dokta mmoja. Akanikubalia. Akaniambia basi kwa sababu niko kwenye private hospital wewe lala hapa. Nikamwambia basi nyinyi mpigieni simu. Kwa hiyo mama alipokuja pale nikamwambia madaktari wanasema nilizimia saa 7 za mchana. Kwa hiyo sielewi. Anasema kweli ulizimia? Nikasema mpaka sasa sijui, ila wananiambia tu ulizimia kutoka saa 7. Akaniambia mimi unanitambua? Nikamwambia ndio nakutambua kama mke wangu. Pole sana, basi turudi nyumbani. Nikasema hapana, madaktari bado hawajani discharge. Kwa hiyo kwa kweli nikapona, na ndio Plato anasema as a human person you must use a noble lie as an instrument to make sure kuna vitu vingine vinakwenda. Bwana pewe sifa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.